Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu. Shamsulhudah TV, tangaza nasi katika kheri. Marhaban bikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tangazo, tangazo, tangazo la Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Uongozi wa Madrasati Jahaziyatul Qadiria iliyopo pale Suwa wilayani Handeni mkoani Tanga wanayo furaha kubwa kualika Waislamu wote ndani ya Handeni na nje ya Handeni katika hadharati ya Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam. Maulidi hayo yatafanyika kwa muda wa siku mbili katika mji wa Suwa wilayani Handeni mkoani Tanga. Maulidi hayo taratibu yake ni kwamba itaanza tarehe 10 ya mwezi wa tatu, ikiwa ni moja kwa moja kabisa ni mwendelezo wa kumbukumbu ya kuwaenzi wazee wetu Sheikh Hamza bin Ali pamoja naye na Sheikh Muhammad bin Umar Siyajui, mashekhe wa kitasawufi hawa ambao tumeachiwa katika zibua lile katika mji ule wa Suwa. Hadhara hiyo itafanyika katika utaratibu ufuatao. Siku ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi wa tatu mwaka 2023 kutakuwa na manakibu al-awliya, manakibu ambayo yataanza kuanzia asubuhi ya Ijumaa hiyo, na wageni mbalimbali watawasili katika mji huo wa Suwa kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 10. Hivyo hadhara hiyo inatarajiwa kuanza tarehe 10 Ijumaa kuanzia asubuhi ya saa 4. Wageni hao wataanza utaratibu wa kufanya manakibu al-awliya na watashindia hiyo Ijumaa mpaka usiku wa Ijumaa hiyo. Ni manakibu al-awliya na mashehe mbalimbali wanatarajiwa kuwepo katika hadhara hiyo. Naam, na bila kusahau moja kwa moja mgeni rasmi katika hadhara hiyo ambayo anatarajiwa ni Sheikh Salim Mubaraka Mti Mkavu kutoka kule mjini Arusha, lakini vile vile wageni mbalimbali kutoka visiwa vya Pemba na Unguja, Tumbatu, Kojani na kote huko visiwani wanatarajiwa kuwasili wageni hao katika ardhi ya Suwa kwa ajili ya kulifanya jambo hilo la hadhara ya Maulid Nabii sallallahu alaihi wasallam. Wageni hao wataongoza tarika katika mji wa Suwa, wataongoza manakibu, wataongoza tawasuli na kadiria zote katika wilaya ile ya Handeni. Haikuwahi kutokea katika mji wa Suwa. Hiyo ni kwa mara ya kwanza. Wageni wengi kweli kweli wanatarajiwa kuwasili katika viwanja hivyo Jahaziyatul Qadiria. Usikose siku sasa ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili asubuhi kutakuwa na dua maalum kwa ajili ya kuwaruhumu wazee wetu. Dua hiyo ni maalum ya kuwarehemu mashehe, lakini vile vile itakwenda mpaka baada ya salati al-asr. Basi watu watakwenda katika maandamano makubwa kabisa ya zafa, zafa itakayoongozwa na mashehe mbalimbali na mawalii pamoja na masharifu mbalimbali wanatarajiwa kuwasili katika hadhara hiyo, akiwemo Sheikh Yahya bin Rashid bin Juma bin Mata kutoka visiwani Pemba, ambaye hivi sasa kuanzia leo tarehe 4 mwezi huu tuliokuwa nao ni mwezi wa tatu, Sheikh huyo tayari ameshawasili katika viwanja hivyo vya Suwa. Na karibisheni kwa pamoja kwa niaba ya kamati ya maandalizi, kwa niaba ya viongozi wa Madrasa Jahaziyatul Qadiria, karibuni, karibuni katika hadhara hiyo. Zafa ya safari hii si ya kukosa, na baada ya zafa hiyo basi usiku wa Ijumaa mosi itakuwa ni Maulidi Nabii sallallahu alaihi wasallam, tutakwenda nayo mpaka asubuhi. Usikose, karibu Suwa, karibu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أول كلامي قبل السلام.